Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu Islam, maudhui yetu ya leo tutazungumzia fadla ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'anul Karim anatuambia, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hakika Mwenyezi Mungu na malaika wake wote hawa wanamsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Enyi mliowafuata waumini ama enyi mlioamini, msalieni Mtume sallallahu alayhi wasallam na mumpigie salamu. Ndugu Waislam, katika sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna faida nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man kana aktharahum alayya salatan kana aqrabahum minni manzilatan, yule ambaye atakuwa akiniswalia mimi kwa wingi, basi mtu huyo siku ya Kiyama atakuwa karibu zaidi na mimi. Hii ni moja katika faida ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Siku miongoni mwa siku, masahaba walikaa na Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamwambia, ya Rasulullah, alimna kaifa nusallimu alaik, tushajua namna ya kukusalimia, fa kaifa nusalli alaika ya Rasulullah, vipi tukusalie? Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, qulu allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil innaka hamidun majid, au kama qala alayhi salatu wassalam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawafundisha masahaba namna ya kumsalia, na ulama wanatuambia kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna faida nyingi sana, na si lazima lafdhi ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam ije kama katika salatul Ibrahimia, pamoja na kwamba hiyo ndio bora ya sala ya kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake Fathul Bari sharhu ya Sahih al-Bukhari, wakati akisharehesha hadithi hii ya kwamba masahaba walimuuliza Mtume, alimna kaifa nusallimu alayka fa kaifa nusalli alayka, al-Imam Ibn Hajar akasema, dhahaba jumhurul ulama ila al-ijtizai bikulli lafdhin adda almurada bisalati alayhi, kwamba ulama karibu wote jumhurul ulama wamekubaliana ya kuwa unaweza kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam na kwamba yajuzu kumsalia kwa lafdhi yoyote ambayo kwamba itamaanisha ni kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Unaweza kumsalia Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad au sala nyingine zozote zile, na hata ulama wengi kina al-Imamu Shafi'i na wengineo wana sala zao ambao kwamba wameziweka za kumsalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Pengine mtu aweza kujiuliza katika sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyomo katika hii hadithi ya kwamba Mtume asema Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Kuna hikma gani hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtaja Nabii Ibrahim bitakhsis? Kuna hikma gani? Pamoja na kwamba sisi twajua mitume waliotajwa ndani ya Qur'ani ni wengi, takriban 25. Kwa nini tusiseme Allahumma salli ala Musa, Allahumma salli ala Isa, Allahumma salli ala Nuhin, ala Adam, ala Ilyas wa ghairihim min al-anbiya? Hikma ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Allah Ibrahim katika Qur'ani aliomba akamwambia, waj'al li lisana sidqin fil akhirin, ya Rabbi nijalie nipate utajo mwema mpaka siku za mwishoni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua kama ile akaijibu, ikawa leo hakuna Muislamu yoyote ataswali swala yake isipokuwa atamtaja Nabii Allah Ibrahim kwenye tashahud. Ulama wanatuambia wengine hikma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au hikma ya kutajwa Nabii Allah Ibrahim katika salatul Ibrahimia ni kwamba malaika radhiallahu anhu, kama ilivyokuja ndani ya Qur'an katika sura Hud kuanzia aya 69, walaqad jaat rusuluna Ibrahima bilbushra qalu salama qala salamun fama labitha an jaa bi'ijlin hanith. Ukisoma hizi aya kwamba wale malaika walienda kwa Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, wakaenda wakaanza kumwombea dua yeye na familia yake kwa jumla, mpaka ukifika kwenye aya rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait innahu hamidun majid, rehma za Mwenyezi Mungu na baraka zake Ziwashukie nyinyi ahlal bait, yani nyumba ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salam. Alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamalizia innahu hamidun majid. Na hii ndio hikma kwenye salatul Ibrahimia, tunasema fil alamina innaka hamidun majid. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Wa barik ala Muhammadin wa ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Ilivyomalizikia hapa ndivyo ilivyomalizikia kule katika ile aya ya Suratu Hud. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejaalia katika sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuna fadhila kubwa. Miongoni mwa fadhila za sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mtu kuondokewa na hamu na dhiki. Kila ambaye kwamba atakuwa ni mwingi wa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndio kadri ya zile hamu zake na dhiki zake kumuondokea. Kila maisha yako yakiwa na dhiki, kila shida zikikupata, fanya wingi wa kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sahaba alimwambia, ya Rasulullah, mimi napenda kukuswalia, nikuswalie mara ngapi kwa siku? Kam aj'al laka min salati? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mashit, unavyotaka wewe. Je, mimi nikuswalie kwa siku nikikuswalia robo siku mathalan, unavyotaka, nusu siku unavyotaka, siku nzima unavyotaka. Mpaka katika hadithi maarufu, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia sahaba yule, utakapofanya hivyo basi hamu zako zitaondolewa. Allah subhanahu wa ta'ala atazitatua hamu zako na dhiki zako idhan tukfa hammak wa yughfaru dhanbuk, na dhambi zako zitasamehewa. Sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam yaondosha madhambi, yafuta madhambi na yaondosha dhiki, yaondosha balaa, yaondosha makero, yaondosha hasad na mengi katika mambo ambayo kwamba sisi hatuyajui tunayokumbana nayo. Ndugu Waislamu, katika miongoni mwa fadhila ya sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani atuambia, wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin, hatukuamrishwa isipokuwa tumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tena mukhlisin, ilhali ya kuwa ni wenye kufanya kuwa na ikhlas. Ikhlas ni nini? Ikhlas ni kufanya jambo bila kutaraji chochote kwa yoyote isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lile jambo walifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini katika sala ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ulama anatuambia katika utukufu wa sala ya Mtume ni kwamba innaha maqbulatun walau min mura'in, sala ya Mtume inakubaliwa hata kwa mwenye kufanya riaa, inakubaliwa sala kama ile, kwa kuzingatiwa anayeswaliwa ni nani? Ni Mtume sallallahu alayhi wasallam. Isitoshe, sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haihitaji twahara, si lazima ukatawadhe ama usujudu ama uwe katika hali gani. Wewe sala ya Mtume unamswalia katika hali yoyote ile ambayo kwamba utakayokuwa, na utaona faida zake na malipo yake na matunda yake. Ndugu Waislam, nasaha yangu, tuwe ni wingi wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuweze kuwa karibu na yeye siku ya Kiyama, na Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wingi. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.